Tangu nioleke miaka 20 sijawahi fanikiwa. Nikifanya biashara,
Na mtoto. Hujaifanikiwa na nini kwanza?
biashara nikifanya
Ngoja, umeolewa 20 years. Unajua kufanikiwa kwa ndoa ni mtoto. Watoto uko nao?
Aya niko nao.
So ndoa umefanikiwa. Sema ni kazi ya mikono yako. Wacha kulaumu bwana yako hata tangu uolewe hujafanikiwa. Unaweza fikiri ni kwao. Ni nyota yako ndio ilichukuliwa. Na nyota yako ilichukuliwa na nyanya yako. Ukiwa msichana mdogo sana wa miaka 7. Aliona unastahili kufaulu akachukua. Wewe au kumaliza masomo. Hivyo ndio Mungu ananiambia.
Ni kweli.
Umekaa kila wakati roho ya kukataliwa inakusumbua.
Ukweli.
Lakini Mungu ananiambia kwa roho ya kinabii, mwaka huu utakuwa namba 1.
Amen.
Utafaulu maishani mwako.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Joyce ni nani?
Eh?
Joyce ni nani?
Joyce. Joyce, kwetu kuna Joyce na kwenye nimeolewa kuna Joyce. Joyce auntie.
Naona Joyce ameshika nyota yako na ako na picha yako na anakupenda sana. Na ni mahali umeolewa.
Ni auntie.
Yes. Hiyo nimechukua hiyo nyota nimekupatia.
Amen.
Sasa hii mwaka utafanikiwa.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Watoto watano na wanani?
Watano. Niko na wanne.
Watano wako wapi? Kuna mimba ilitoka? Kuna mtoto alikufa?
Ni mtoto ni wa, kuna msichana wangu mkubwa alifika class 8 akashika mimba. At least
Tumbo yako imetoka watoto wangapi?
Wanne.
Hii ndamu naona napelekwa 2005. Ni ya nini?
2005 ni
2005 ulikuwa mdogo. Na ninaona ndamu napelekwa hiyo mwaka, alafu narudishwa tena 2016. 2015 tukiingia 2016, nini ilitendeka kwako?
Nilitoa msichana wangu mimba.
Ulitoa msichana wako mimba? 2015 to 2016.
2016.
Kwa sababu hiyo ndio inaonyeshwa umebeba ndamu na kifo. Kwa nini ulifanya hivyo?
Huyo msichana nilioleka na yeye, sasa akashika ujauzito na babaka alikuwa.
Piga magoti hapo, tubu hiyo dhambi. Sema Bwana Yesu, nisamehe hii dhambi.
Bwana Yesu, Nisamehe dhambi.
Ndio imenisumbua.
Ndio inanisumbua.
Lakini nimefika kwa nabii.
Lakini nimefika kwa nabii.
Ameniona.
Ameniona.
Hii mwaka nifungue.
Hii mwaka Nifungue.
Shh. Acha afunguliwe.